We Cindy, mbona unashangaa? Kuna nini? Lazima nishangae. Hii simu si ya gharama sana. Acha mambo yako bwana, ndiyo ni ya gharama, kwani mimi siwezi kuafford yo? Rafiki yangu, tulikuwa tunauza wote mboga sokoni. Maisha yako yamebadilika ghafla mpaka kuja kwenye sehemu kama hizi wewe. Unajua unanishangaza. Rafiki yangu, siri ni kuuza mboga tu, wala hata hamna jambo lingine. Mboga hizi hizi ambazo mimi nauza mpaka leo ndo zikubadilisha ubadilike hivyo? We usinitanie, niambie ukweli bwana. Umepata limshefa nini? Unajua rafiki yangu unanishangaza sana. Mshefa nitampata wapi? Mimi jamani na wanaume wapi na wapi? Si unanijua? Mimi yani story na wanaume, yani siamini kabisa katika wanaume. Eti mtu kufanikiwa kisa wanaume? Ha. Hapana kwa kweli. Yaani mimi nikwambie tu rafiki yangu, mboga hizi hizi ambazo kwa tunauza wote pale sokoni. Mwenzako nilikuwa nadunduliza, nacheza vikundi, mama vikoba, michezo. Mpaka maisha yangu yamebadilika kama hivi. Saizi namiliki maduka mawili ya nguo, moja la nguo za watoto, lingine la nguo za watu wazima. Saizi nataka nianze kujenga nyumba yangu. Yaani saizi, yani ni kujidunduliza tu rafiki yangu. Jibane. Mimi pale sokoni nilikuwa sili na waangalia tu. Nilikuwa na bana hela yangu, nacheza michezo rafiki yangu. Kwa hiyo yani hakuna cha mshefa la nini. Ndio hivyo. We rafiki yangu umenipa mawazo. Jamani, ona ulivyopendeza, ona mavazi yako, yani kama sio wewe. Kumbe mambo yanawezekana. Kumbe kuuza mboga mtu unaweza ukawa tajiri jamani. Rafiki yangu. Ha, si ungeniambia siku zote jamani. Inabidi uniunganishe na mimi kwenye hivyo vikoba vyako na hiyo michezo, na mimi jamani nifanikiwe. Nimechoka rafiki yangu kuuza mboga sokoni. Yaani maisha yangu hayajabadilika, navaa vile vile, nywele ndo hizi hizi, yani sibadiliki Cindy mimi. Ndio hivyo rafiki yangu, nipo hapa nitakuelekeza, hamna shida, utafanikiwa tu rafiki yangu. Kikubwa malengo. Malengo. Yaani hicho ndo kikubwa. Da, jamani, nimefurahi sana rafiki yangu. Yaani umenipa tumaini jipya. Jamani, nyie. Yaani najiona kabisa nimezaliwa upya kabisa. Yaani najiona kwamba nitakuwa kama wewe. Ndio hivyo mwaya. Kikubwa malengo. Yaani malengo. Sawa. Yaani umenishangaza. Yaani malengo lazima rafiki yangu. Na mimi nataka nibadilike niwe kama wewe. Mwana kwetu huonekani sokoni siku hizi jamani. Yaani wiki nzima hii vipi? Unaumwa? Rafiki yangu, niumwe wapi? Shida ni mtaji ulikatika, sina mtaji. Hapo unaponiona sina shilingi 10. Kwa hiyo sina hela kabisa, hata sijui narudije sokoni. Pole mwaya, ndo maisha yetu kubangaiza. Yaani hivi ninavyokuambia rafiki yangu. Hivi umeshamuona Melissa siku za karibuni? Melissa kabadilika, Melissa ana hela. Yaani sio Melissa yule ambaye alikuwa anauza mboga rafiki yangu. Ana maisha mazuri sasa hivi. Ana hela. Nakwambia nimemuuliza, ananiambia kwamba alikuwa anadunduliza, anacheza vikoba, michezo, kwa hiyo amefanikiwa sasa hivi. Yaani sisi sijui itakuwaje. Ke, naona muamini. Yaani kweli wewe ni amnazo. Mboga hizi zizi sokoni mtu atajiriki. Melissa muda mimi najua stori zake siku nyingi. Shoga yako anajiuza. Anajiuza. Kabadilisha biashara, anajiuza. Ndio maana maisha yake yakabadilika. Na aweza kukwambia ukweli. Mimi najua siku nyingi mbona. We, usiniambie.
Ni hatari. Nilijua tu maneno yale yote yanamtoka, nikashangaa mboga hizi hizi. Tena ananiambia eti niandikishe kwenye kikuba chao sijui yule dada. Ndio ujue sasa, sio kila king'aacho ni dhahabu rafiki yangu. Ngoja mimi niwahi zangu nyumbani mimi. Wewe, kwani tunaingilia kwenye biashara? Eh? Yule baba si alikuwa ameshanichukua mimi. Nimeenda tu mara moja uwani. Nikakuta tayari umeshaondoka naye. Kila mtu na biashara yake. Sitaki kabisa mambo ya kuharibiana biashara, muone. We vipi mjini hapa? Watu tusile vichwa, unategemea nini? Rafiki yangu, kuna nini hapa? Mbona kama mnapigana? Sio mshamba kweli huyu. Ananiambia eti nimemnyang'anya mteja. Hapa ni kazini, kuzubazubaa riziki sio yako mpuuzi.